Mimi ni Jim Safi 01 maji yameloa, na leo hii niko kwenye Love Corner. Love Corner yetu niko na watu wawili hapa kama unavyowaona. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Braza, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Shemeji, jambo?
Ah, jambo jambo.
Mbona umeacheka?
Hamna jambo.
Ah, sasa mimi na maswali kwao hapa. Nataka wanipe ushauri. Tutaanzia kwa dada hapa. Dada, mambo?
Poa.
Sasa mimi nataka utoe ushauri. Ushauri wangu ni kwamba washauri mabinti kama wewe ambao wana deti na watu wazima, maana wanaweza kadeti na maeksi wa mama zao.
Ndio, na washauri wasichana wenzangu wa rika kama langu kuto kudeti na watu wazima, kwa sababu hata kama changamoto inakuwa ni kiasi gani, tunatakiwa kudeti na watu wa umri wetu ili isipelekee kudeti na wazazi wetu, au saa nyingine utakuta mtoto binti anadeti na babake mzazi pasipo yeye kufahamu. Kwa hiyo pia itapelekea changamoto katika familia, na saa nyingine binti itapelekea kudeti na labda na ex wa mama yake, wanakuja kukutana wote, wanakuwa kumbe baba amechangia na mama, amechangia na mtoto pamoja. Kwa hiyo inaweza ikaleta athari katika jamii. Hivyo na washauri wasichana wenzangu wa rika kama langu kuto kudeti na wazee au watu wazima waliotuzidi umri.
Sasa dada,
Ndio.
wewe hapo umesema hivyo kama ulivyowashauri wenzako, na wewe kwako ikoje?
Kwangu pia naelekea huko, naenda hivyo hivyo kwamba lazima ni date na watu wa umri wangu. Siwezi kudate na mzee ambaye amenizidi umri labda miaka 20, 30. Mwisho wa siku afya niache mjane, kwa kweli hilo halitawezekana. Kwa hiyo lazima ni date na mtu ambaye umri wangu uko sawa, at least anizidi labda miaka 3, 4, lakini wote tuko matured enough kwamba tunaweza tukafanya jambo la katika jamii.
Sawa dada, umetisha.
Asante.
Sasa kaka, niko upande wako.
Na.
Mimi nataka washauri vijana wako, vijana kama wewe ambao wanadeti na watu wazima, mishangazi wale, si ndio? Ya washauri, maana wanaweza kadeti na maeksi wa baba zao.
Nilikuwa na washauri kwamba waache kwa sababu sio vizuri, hata kama ni shida, ni hela muda mwingine ambayo inafanya waingia huko, lakini tunajua wote kwamba sasa hivi magonjwa yameshakuwa mengi, kwa wangeacha tu kwa sababu sio picha nzuri kwanza, yani hata kama mapenzi hayana umri wala nini, lakini sio picha nzuri kwa sababu tunajua sasa hivi maradhi nini yameshakuwa vitu vingi sana, lakini changamoto ambayo inafanya mpaka vijana wawe waingie huko ni ajira. Kwa hiyo muda mwingine nao serikali iangalie vitu kama hivyo, kwa sababu hii ndio nguvu kazi, ushaona? Kama kijana akitembea na mama, kuna maana kuna vitu ambavyo vitaweza kupungua kwenye nguvu kazi, kwa sababu atakuwa anabweteka, umeona, mtu afanyi kazi. Kwa hiyo tupambane tu, kwa sababu ndo maisha ambayo inabidi twende huko, tunabidi tupambane, inabidi tuondokane na hayo mambo.
Sawa, hii kwako imekaaje? So nawashauri tu vijana wako, afu wewe ndo zaidi yani.
Mimi kwangu kwanza ni mtu ambaye sina hayo mambo. Kwanza hata kama hajawahi kutokea mtu ambaye kuja kwenye approach ambaye ameni age go, lakini kwangu mimi sina hayo mambo kwa sababu ninaamini sana kwenye maisha ya vijana wenzangu. Kwa maana hata kama ni wapenzi lazima nitafute vijana wenzangu ama ni ambao nimewapita chini.
Sawa, umetisha.
Hamna no.
Ya, hii ni Love Corner kwako mtazamaji wa Love Corner, na kipindi hiki kinapatikana katika Njokilinyo Media TZ. Usisahau ku like, kushare na kutoa comment yako kama mdau, tutapita nayo.